Hiyo kitu ikutoke.
Alright, ongea hiyo kitu ikutoke. Of course, right about now it's time to bet.
Ban.
Iya nomba keresi right about now ili time ya Banjuka Chat Box. Banjuka Chat Box umrekesi tonyini sio kupemba kando mpeni.
Ka hiyo.
Wakamani sana chipukizi, mambo mbaya sana, yani ako na mistari kali sana.
No kanchi.
Anataka kuwafikia nyinyi.
Zimekilbe.
Na today mubanjuka Chat Box nende jamani balanga bali Chimoi Family Africa.
Kisaka hizi.
Tupige naye story mbili tatu hivi atuambie mawili. Hello. Hello.
Hello.
Ni aje kaka braza?
Niko fiti bazuu, maybe wewe.
Niko fine pia, uko fiti?
Niko freshi sana.
Oli sawa sawa ita?
Niko ready kuongea nitoke.
Ehe, oli waina baya.
Saizi niko Webuye, auta Webuye.
Ah, losia lubu kusuka lunyala baya. Ongea Kibukusu bro, ongea hiyo kitu ikutoke bro.
Maana ndi perfect tawe.
Oh, sawa sawa. Haya sawa sawa fiti bro. Watu wanataka kujua naongea na nani?
Unaongea na Tony B Afrique auta Chimoi Family.
Oh, Tony B Afrique.
Yeah, na represent Chimoi Family hapo sasa.
Okay, ukisema una represent Chimoi Family unaamini nini? Chimoi Family ni group ya wasanii ama ni nini?
Yeah, Chimoi Family ni group ya wasanii watatu. Kuna Charlie B, JJ na Tony B sasa hapa.
Oh, kuna Charlie B, nani mwingine?
JJ,
JJ, alafu na wewe sasa na Tony B.
Tony B sasa hapo.
Oh, hao wengine wako wapi? Ni juu uko peke yako. Mtembelee pamoja?
Tunatembea pamoja lakini tunajua shughuli kuna times kila msanii anafanya personal things.
Oh, kila mtu anafanya personal things, lakini ngoma mnafanya pamoja?
Ngoma tunafanya pamoja, projects zote tunafanya pamoja.
Mnaweka kwa channel moja ambayo inajulikana kama Chimoi Family Afrique.
Ndio hiyo sasa bazuu.
Sasa hivi unaongelea wapi? Webuye side gani?
Webuye nini hapo hivi wananchi.
Oh, uko Webuye wananchi, unapiga pale mashughuli mbili tatu?
Shughuli za one to one na kuanga pia video editor.
Oh, we ni video editor, unapiga mashughuli ma editing ya mavideo nini nini hivi.
Ya ndio hiyo.
So brother, tukiongelea story ya usanii, tuongee kama wewe, wewe ulianza kuimba time gani?
Nilianza kuimba 2020 corona time.
Oh, ulianza kuimba 2020 corona time.
Yeah.
Ukafanya project gani ukiwa solo before kutana na wanachimoi?
So far hata niseme Chimoi Family ni kitu tulianza ground tu hivyo, tulianza 2020 pamoja.
Oh.
Fanya song inaitwa tulifanya ngoma ya kwanza inaitwa Kwa Mada 2020, tulianza pamoja hivyo.
Oh, mlianza tu pamoja hivyo. Hakuna ati wewe ulianza peke yako ukafungua channel, mwingine akaanza ndio mkakutana baadaye.
Hapana, ni wase tumejuana, we are like brothers, tulilelewa pamoja, so idea ikakuja the same time.
Mkajiita Chimoi kwa nini? Mnatoka hapo Chimoi ama Rada?
Yeah, tunatoka Chimoi, tumelelewa Chimoi, yani Chimoi iko in deeper kwa veins zetu. Sasa we are like one family na tunataka tuna represent hiyo mtaa, tunataka ifike juu.
Aha, mna represent hiyo mtaa. Hao vijana watatu, okay, au maarifu wako wawili wengine mlikutana aje ama nyinyi ni mabroski hivi ama ni nini?
Yeah. Tulikutana tukiwa class 3 kama classmates tu.
From class 3 bro mpaka mkakuja mkakuwa wasanii.
Mpaka tukatoka high school tukaenda hivyo mpaka saa hizi tuko tu pamoja.
Mpaka sasa hivi. Kitu gani ambacho inawaglue pamoja, inawafanya mkue pamoja? Unajua hizo ni miaka mingi sana, unajua mabeshte uko sana.
Yeah, the main thing inatoka pamoja kwanza, tunakuanga na like kuna kitu tumefocus na kitu tuna aim, alafu na tuna maintain border ya mtu. Huwezi uka cross kama unaelewa marafiki, huwezi uka cross mwingine, unajua huyu akikasirika unafaa uachie hapa.
Yep.
Sasa wanga tuna maintain hiyo bro code. Yeah.
Na mkikuwa watatu hivi tangu mwanza kuimba, ni ngoma gani yenye mlimba mkasema by the way mafans walikubali? Ngoma gani mlimba mafans wakaikubali wakasema by the way, hii nayo ni kitu fiti sana?
Kuna song tume release last year ikienda kuishaisha inaitwa Siku ya Harusi. Hiyo song inakuanga imekubaliwa na kila mtu.
Mlitoa mwaka ukiisha, inaitwa Siku ya Harusi.
Siku ya Harusi yani ni song inaweza sikizwa na mzee, mtoto, ina nini jenda zote.
Hiyo ndo ngoma mliimba wase wakasema by the way hii nayo mliua bro, hii nayo mlimaliza.
Yeah. Hiyo kila mtu anasemanga hiyo mliua ni kali.
Yes.
Na by the way, mko na any management ama muziki yenu mnafanyaje?
So far hatujaingia kwa any contract na management yoyote, but tuna look forward this year maneno ikienda poa tupate management.
Oh, mu mwaka.
Juu pia unaona msanii mwenyewe kuna vile tumeona kuna vitu kumanage kama msanii, kuandika song, uingie studio tena events, inaanza like mzigo inaanza kutulemea.
Yep. Alafu mambo ya ma videos hivi hivi, kuna video ambayo umetoa kwenye kwa hii channel yenu, maana umesema mwenyewe ni video editor. Sijui kama kuna ngoma ambayo project umefanya ya video mkapiga hivi mkatupia watu pale kwenye YouTube wakawatch.
So far hiyo channel yetu pia wanga tuna run podcast.
Oh, yeah. Ehe.
Wanga tuna run podcast na mimi ndo wanga na wakizo ma videos kuziedit nini. But video za song is wanga hatujapata hiyo nini vizuri. Like this year ndio tunataka tu release video mingi this year.
Ndio mnataka mtoe video mingi this year.
Yeah, video mingi tulishoot ile time tulikuwa tumeanzaanza, but last year hatujafanya videos mob.
Za ngoma, za muziki.
Za muziki hatujafanya, ni podcast ndio ziko, podcast.
Hey, hii podcast yenu mnaongeleanga nini by the way? Pia mimi nizame ni watch. What do you talk about by the way kwa hii podcast?
Kwa hiyo, like I can say hii podcast tu ni kitu tu tuna tackle issues kama love affairs, wasanii pia ana come through, politicians pia ana, yani ni kitu ya tuna nini community, like tuna engage community. Yeah.
Na channel ya YouTube mlifungua 2020 pia?
Sasa channel tulifungua 2020. Then tulikuwa like watu wanne. The other person channel kugrow akatoroka nayo. Sasa ndio channel tumefungua last year.
Oh, mlikuwa na channel fulani, jamaa fulani akaona hivi imegrow grow akasepa.
Akasepa nayo vile iligrow
Oh, sasa mmefungua nyingine mwaka gani?
last year.
Last year. Hii sasa yenye inajulikana kama Chimoi Family Afrique.
Yeah, hiyo imefunguliwa last year.
Last year naona mko na subscribers 419 hapo. Nimewaongezea pia mimi nataka wenye wanasikia pia wa come through pia wa subscribe.
Ndio inafaa bana.
Msaki ingia YouTube awapataje?
YouTube na search tu Chimoi Family Afrique, Chimoi CHIMO, family ya kawaida tu. Afrique.
Mtu akiingia tu, hata mtu nimeona tu akiingia tu asearch Chimoi Family atawapata tu Chimoi Family.
Yeah. Yeah, tunakuanga like tuko active online YouTube, tuko active.
Especially wale wanaotoka Chimoi na wanasikiza Chimoi, Webuye.
Yeah.
Yaani zile mitaa.
Zile chuom zote.
Inafaa wakuwe at least wamefika pale, wamepiga subscription, mambo iko fiti.
Ay, mazi hapo hivyo hiyo itakuwa umetuboost juu. Sisi wanga tuna dream sana kufika huko juu. Tunasemanga tu vile Willy Paul alisema, wakitu support tunaweza fika huko juu.
Ni ugumu, by the way, ni ugumu gani mumepatana nao so far, especially kwa kupata subscribers?
Ugumu kwa subs. Hata kwanza ni general, nifanye tu kwa general ugumu tunapata like society.
Haiwakubali ama?
Society na media. Society na media wanga wana trust. Hakuna hit song inaweza toka kwa ground, lazima song itoke Nairobi ndio ikuwe hit song. Of which unaweza ukasikiza song yetu iko na message, iko na kila kitu, but as long as imetoka tu hapo kwa ground, msana anaonanga hiyo haiwezi kuwa hit, lazima itokee juu. Ni hiyo ndio ugumu tunapata. Pia media ya huku the same thing.
Yes.
Si media yote yenye wanga ina support nini hizi local talents.
Yep.
But once tumesikika Sulwe, mimi najua sasa at least tutapewa attention juu Sulwe ni platform nyingine big kwa msanii yoyote anataka kugrow.
Yep.
Yeah.
Ehe, labda neno la mwisho hivi, umesema we ni video editor, photographer hivi, maybe kuna msanii anataka umpigie shughuli ya video, jamaa anataka umpigie shughuli ya mamboto hivi, anaweza kupata aje?
Mimi nakuanga open Facebook, huku ukinisearch, wasa ni follow Facebook by the way.
Facebook una face eh?
Naitwa Tony B. Facebook Tony B Afrique, Tony B Afrique.
Hii Tony, unajua sometimes kuna matoni mna complicate hii Tony inaspeliwa aje?
Tony ni T O N Y.
Oh, Tony simple tu Tony.
Alafu B. Alafu B tu.
Ehe.
Tony B, hiyo letter tu B, Tony B Afrique.
Oh, Tony B Afrique. Ile Afrique ile ya QE, QUE mwisho huko.
Yeah. Yeah, mtu awani text tupige story, ma one two one two tusaidiane ideas. Na, pia mi wanga nda reply to text.
Shughuli unapiga Webuye daily ama ni leo tu?
Napiga Webuye daily.
Daily wapi? Wapi? Uko na studio pale ama?
Niko na studio hapo Wananchi.
Oh, Wananchi iko saidi. Okay, wape direction wakifika Webuye wanakuja aje, nini nini, wakuja kutembelea, wapigie mashughuli.
Wananchi opposite Catholic Church.
Oh, opposite Catholic Church hapo Webuye tu. Kuna studio hapo.
Yeah. Kuna studio hapo.
Asante sana bro.
Yeah, asante pia bro.
Thank you so much kuongea na Sulwe.
Na nimefurahia sana kwa hiyo platform. Asante sana.
Sawa sawa, thank you. Ukipata time pita Nairobi pia ukuja hapa ndani.
Haina ngori bazu, nitafika.
Sawa wazi.
Yeah.
Sawa sawa, mrekeri basi kama kawaida ngekhobolile ngeno yakhaba chat box ya Banjuka khuloshe nde bapeni wako tu mtaani mubabonanga lakini amuamini anasonyo amina kholo mundu anyala kama Bungoma ewe buye kembata wenyanga saba bemba bame Nairobi. Chat box ya Banjuka ile khubona mba khukhwakesha mba khana jirani wo mwana yole kango yoyo omurekeresi yesi anyala kemba. Ehe, kama kawaida kama keji muchuli lundi khuwenje omupeni okundi kabali omupeni wenye olilikhana khu chat box. Mbolanga nandiko timachimbilo khu Facebook page yange MC Kasip the Cable, ingia inbox. MC Kasip the Cable, ingia inbox. Niaje bro? Nini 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 nini? Mimi sinanga story mingi, wewe ni msanii, nipe link ya YouTube. Uko fiti, khupile simu. Kuna story mingi wala khana oh, khana oh, chao muganga, khana khuwengo, hakuna story mingi. Ori ori basi na chat box ya Banjuka ba fiti sana. Chitaru chongene, chitaka chitaru chongene khole saa 8 khulukhonola makinanga na kekhole khwimbikiti. Na hapa mbakhane nde Chimoi Family. Cha khu YouTube wenje Chimoi Family na hapa mbakhane nde mulala wabwe ne balanga bali Tony B Africa. No cha khu Facebook wenje Tony B Africa, mambo itakuwa fiti sana. Kakhala malingoma ino siku ya harusi niyo ya khole bulayi sana kuma kwa wele ya mwisho mwisho, lakini watu wakaikuba tuisikie, alafu tukikafunga first hour.
Wawa, sikia sauti.